La kuwa hapa ni nini leo?
Kama ambavyo nimetangulia kusema, TASAC ndio mamlaka kuu nchini ambayo inasimamia udhibiti wa vyombo vya majini. Kwa hiyo moja ya sababu ya kuja hapa, sisi tuna taarifa kwamba wenzetu wa mamlaka ya bandari wamefanya kazi nzuri na kubwa. Tumekuja kushuhudia kile walichokifanya. Kwa kweli bandari imetengenezwa nzuri sana, na hii ni bandari ambayo inahudumia watu wa Mafia, na watu wa Mafia kwa muda mrefu sana wamekuwa wanapata shida ya usafiri. Kwa hivyo sisi tumekuja kuona kile wenzetu ambacho wamekifanya ili tuweze kuwapongeza, na pale ambapo tunahitaji kukosoa au kufanya maboresho basi tuweze kuwafahamisha. Wanasema wazungu, seeing is believing. Kwa hivyo tumekuja kuona kile ambacho tumekuwa tukisikia kwamba mamlaka ya bandari imefanya, na kwa hakika ni kazi nzuri wamefanya. Bandari inapendeza na inaonekana huduma inayotolewa ni nzuri.
Sasa hivi tunashuhudia jeshi la wananchi pia wameongeza nguvu hapa. Tuna vyombo viwili sasa vikifanya safari kurahisisha shughuli za usafirishaji kwa wakazi wa Mafia. Labda hili faida yake mnaitazama kwa jicho gani? Maanake hali hii huko nyuma ilikuwa sio hivi ambavyo tunashuhudia leo.
Bahati nzuri unamuuliza mtu ambaye ameshughulika na hilo jambo kwa zaidi ya miaka 40. Kwa hivyo ninafahamu ni shida kiasi gani watu wa Mafia wamekuwa wanapata. Sisi tunashuhudia jinsi gani ambavyo jeshi letu linatoa huduma wakati wa amani. Kwa hivyo hili sisi tumefarijika sana kama wadhibiti, na tunawapongeza wenzetu wa jeshi kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya katika kuwahudumia watu wa visiwa vya Mafia. Tunalitazama kwa sura nzuri.
Naam, shukrani sana.
Well, ndo kwanza tumeanza, tumetoka Dar es Salaam na safari yetu kwa ujumla ni kwa ajili ya kutembelea mikoa ya kusini. Nyamisati ndio kituo cha kwanza ambacho tumeanza, na tunaona kwamba huduma inayotolewa ni nzuri kama ambavyo nyinyi wenyewe mmeshuhudia. Vyombo vinavyotumika kwa sasa hivi ni vya jeshi, na vyombo vya jeshi ni vyombo ambavyo vimetengenezwa kwa umahiri mkubwa, vina vifaa vya kutosha ndani yake, lakini vinatumika kama dharura. Sina hakika kama mna taarifa kwamba kuna chombo kizuri kabisa kinaendelea kuundwa pale Dar es Salaam, na hivi karibuni kitakuja kwa ajili ya kutoa huduma baina ya Mafia na Nyamisati. Hiki ni chombo ambacho kitakuwa chini ya TEMESA. Kwa hivi nadhani tuko kwenye hatua nzuri kiusalama kama ambavyo umeuliza.